Hebu tuelezee, manake kwanza ilianza kwanza RC anasema kwamba wewe hata jina lake kwanza unashindwa kulitamka.
Nadhani kwanza niende kwenye mambo ya msingi, alafu ya mambo peti hayo ya majina na nini nitayasemea baadaye.
Ndio, ndio.
Sawa.
La kwanza, mimi ni mbunge wa wananchi, kazi yangu namba moja ni kuwa sauti ya watu.
Vikao vya mkuu wa mkoa vile.
Ndio.
Kuna miradi ambayo tumeisemea kwa miaka mingi ambayo mpaka sasa hivi bado haijapata utatuzi, na nitakupa mifano, na ndio miradi ambayo jana nilikuwa namueleza waziri wa ujenzi Mheshimiwa Ulega. Tuna mradi unaitwa Arusha Kibaya Kongwa, ambayo wilaya ya Arusha na wenzetu wa Arumeru tuna kilomita kama 27. Tulitakiwa tujenge njia nne kutoka pale kona ya Mbauda kwenda tutakojenga stendi na maeneo mengine, ambayo ukijengwa utapunguza foleni, lakini pia utasaidia na kuondoa changamoto ya mafuriko. Na ulisainiwa mkataba toka mwaka 2022 kupitia EPC plus F, mpaka leo mkandarasi hajafika site. Mkuu wa mkoa sio mwenye dhamana na TANROADS, sio mwenye dhamana na miradi iliyosainiwa. Mwenye dhamana ni waziri wa ujenzi. Ndio maana nikamuuliza waziri wa ujenzi, tupatie majibu hapa hadharani ili wananchi wenzangu wajue hatima ya mradi huo. La pili, nilimuuliza Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi, tunao mradi huu wa Ngaramtoni Mianzini kilomita 18. Mtendaji mkuu wa TANROADS ametuambia mradi huu ulitakiwa ukamilike mwaka 2023. Leo tunazungumza 25. Mradi hata robo haujazidi. Na tunaambiwa mwaka huu mwezi wa 9 nadhani utakuwa umekamilika. Tunataka waziri atuhakikishie serikali imejipangaje kuhakikisha kwamba wanasimamiwa watekelezaji ili mradi ukamilike, ili wananchi wapate majibu. Wameteseka kwa muda mrefu, barabara ya Mianzini Ngaramtoni haipitiki wakati mrefu, ilikuwa imefungwa kwa sababu ya shughuli za ujenzi zinazoendelea. Swali la tatu ambalo tulianza kulipigia debe toka mwaka 2021 kuhusu upanuzi wa barabara ya kutoka airport ndogo ya Kisongo kuja mpaka eneo la Kilombero kujengwa kwa njia nne. Nilikuwa namuuliza Mheshimiwa Waziri, mmeanza kufanya upembuzi yakinifu toka mwaka 2018 mpaka leo bado haujaisha. Nilikuwa nataka waziri atupe majibu, kwa sababu ile barabara ikitanuliwa, kwanza itasaidia kuondoa msongamano kwa watu wanaokwenda airport, lakini mbili, kuna kata pale zinaathirika, kata kama ya Sombetini, kata ya Usunyai, kata ya Unga Limited, Sokoni One na maeneo mengine ambako mafuriko yanakuwa ni makubwa. Tukasema barabara hii ingejengwa kwa njia nne, kwa kuna proposal pia wajenge na mitaro mikubwa ili kuwaondolea adha ile wananchi. Na haya maswali yote tumeuliza bungeni toka mwaka 2021 na rekodi zipo. Sasa leo amekuja waziri mpya mwenye dhamana, tunataka atupatie majibu kwa wananchi, wana mpango gani na hizi barabara. Sasa kilichonishangaza, badala ya waziri aliyeulizwa kujibu, anakuja na mwingine na vioja vidogo vidogo ambavyo havina tija kwa wananchi. Mara jina langu halitajwi. Jina lake sio sehemu ya changamoto za watu wa Arusha. Watu wa Arusha wanataka barabara, na mimi hawakunituma nikataje majina ya watu. Wamenituma ni moja kwa moja nikanyooke na shida zao.
Oh. Sasa hizo hoja zote hazikujibiwa.
Mara watu wengi wanasema pilipili.
Hizo hoja zote hazikujibiwa, ndio.
Sasa majibu ya hiyo hoja ndio sasa siku hizi anitaji jina langu, siku hizi sijui nini.
Ndio hizo.
Sasa mimi hata pale nikawa nacheka tu kwa sababu niliyemuuliza sio yeye. Mimi niliyemuuliza ni waziri. Kwa hiyo nilikuwa nategemea majibu niyapate kwa waziri. Na bahati nzuri waziri hata kama pale hajajibu, nitamkuta bungeni, nitamuuliza tena maswali hayo hayo mpaka nipate majibu. Ndio kazi niliyopewa na wananchi. Kwa sababu maswali kama hayo hata ningemuuliza mkuu wa mkoa, naye pia ingebidi amtafute waziri amuulize, kwa sababu yeye hana budget,
Hawezi kuwa nayo. Kweli. Hana TANROADS.
yeye hana wakandarasi,
Hana TANROADS.
yeye hana TANROADS. Mtu mwenye instrument ni waziri mwenye dhamana ya ujenzi. Kama nikizungumzia TARURA, instrument ni ya waziri mwenye dhamana ya TAMISEMI. Na ni wana sisi wabunge, akija rais, mbunge unapewa nafasi, unasema mafanikio yaliyopatikana, unapewa nafasi na unasema na changamoto. Yeye nani mpaka anataka watu wasiseme changamoto? Yeye nani katika nchi hii?
Basi bwana Mrisho Gambo, sisi tumekusikia. Maana jana hukupata nafasi ya kuzungumza pale, sisi leo tumekupa nafasi, tumekusikia.
Nakushukuruni sana.
Asante sana, asante sana.
Kurasa za magazeti.